Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mgeni rasmi, kama ulivyojionea, shule ya msingi Nyanchabakenye ni shule ambayo imetusaidia sisi unaotuona leo, kwani mimi kimakazi natokea kitongoji cha Kiabunyonyi na Kiabunyonyi hadi kufika hapa ni zaidi ya kilomita 9. Kwa hiyo jambo hili linalofanyika kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu kupata chakula mashuleni, tumie fursa hii kwanza kuipongeza serikali kwa mpango huu, kwani itakuwa imesaidia kuboresha kiwango cha elimu kwa vijana wetu wa Kitanzania na hasa wanaopatikana pia mkoa wa Mara na kijiji hiki cha Nyanchabakenye. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkuu wa mkoa, kwa upekee kabisa mimi kama mdau tunaendelea kushirikiana na jamii kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata chakula mashuleni ili kuweza kusaidia kuboresha mpango wa elimu bora mashuleni. Lakini tumia fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni rasmi wa siku hii ya leo katika maadhimisho ya mpango wa chakula bora mashuleni, kusema tu kwamba kama mdau, kwa kuunga juhudi za serikali na kwa kuunga wananchi wa kijiji cha Nyanchabakenye, leo mimi sikutembea mikono mitupu. Nimekuja na kilo 100 za mchele. Naomba vijana wangu waweze kuwasilisha hapa mbele, lakini pia najua mahitaji ni mengi, naomba nitakabidhi shilingi 200,000 kama sehemu ya kuunga juhudi za serikali yetu kuhusu mpango bora wa chakula mashuleni. Baada ya kusema hayo kwa ajili ya muda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni rasmi wa shughuli hii, nikupongeze sana kwa jambo hili na nipongeze wadau wote. Tusisite kujitokeza katika kusaidia juhudi hizi za kumsaidia mtoto wetu kujikomboa katika kujenga misingi iliyo bora ya elimu kwa watoto wetu. Mwenyezi Mungu awabariki.
Ni lengo letu na hapa kupitia tamasha hili shule zilizobakia lazima zitoe huduma ya chakula shuleni. Hilo ni azimio letu na tumekubaliana mikakati mbalimbali. Na kwanza tuendelee kuwashirikisha wazazi. Wazazi lazima washiriki kuchangia chakula shuleni, lakini na wadau mbalimbali kama ambavyo tunashuhudia hapa, ndugu yetu NYIHITA leo ametusaidia mchele huu pamoja na shilingi 200,000 kwenye shule yetu hii ya Nyanchabakenye. Lakini pia tuendelee na kuweka sheria ndogo. Kule nilikotoka Musoma tulishatengeneza sheria ndogo, kuchangia chakula shuleni itakuwa ni lazima. Mzazi ambaye hatachangia chakula shuleni lazima hatua tuchukue, na hatua tutakazochukua ni kumlazimisha achangie. Hatutampa adhabu ya kufungwa jela, lakini tutamtaka achangie kwa lazima.
Wanafunzi sasa wa shule za msingi mchana wanaruhusiwa tena kwenda majumbani kwa ajili ya kwenda kutafuta chakula, si ndio? Lakini hapo hapo wazazi tunawahimiza ya kwamba wachangie chakula ili kusudi watoto wao waweze kula shuleni, si ndio? Sasa katika hili nimwagiza afisa elimu wa mkoa, uko wapi? Kwamba nenda Rorya Jumatatu asubuhi saa 1:30 nisikuone ofisini. Nenda akakutane na uongozi wa elimu na uongozi wa wilaya, muone ambapo mtalifanya vizuri, watoto wasirudi mchana majumbani, badala yao wakae shuleni, wale chakula mashuleni, na hili sitaki kuliona tena likiendelea. Umeelewa? Limeisha hilo. Nikushukuru sana Mr. Yes. Huyu ndugu namshukuru sana, ngoja asimame hapa mmoja ni mfupi kuliko mimi. Huyu Mr. NYIHITA tunamshukuru kwa sababu amesema na ametenda, si ndio? Mpigieni makofi, ametuletea kilo 100 kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo tunakushukuru sana bwana, lakini pia nilishakupa agizo pale akatikiwa pale. Hii ndio raha ya kuwa mgeni rasmi. Mengine unatoa tu maagizo. Nimekuagiza pale ongeze sahani, si ndio? Tayari tumekisha. Kaa chini.